Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kwa taarifa iliyotoka leo, ni wazi wekundu wa Msimbazi Simba Sports wamefuta uwezekano au matumaini ya kumsajili Cesar Manzoki kutoka Vipers Sports ya Uganda baada ya vuta ni kuvuta ya muda mrefu na kuongea na viongozi wao kwa muda mrefu, na mchezaji amethibitisha kwamba wakala wake aliongea na Simba Sports, lakini klabu yake ya Vipers imeweka ngumu kumwachia na imekuwa kuna tofauti hapa na pale. Vipers wanasema mchezaji ana mkataba miaka 5, lakini Cesar Manzoki mwenyewe anasema mkataba wake umesalia miezi miwili tu ambapo atamaliza mwezi Novemba. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports ambao walikuwa tayari wameshasajili wachezaji 11 wa kigeni wakiwa wamebakisha nafasi moja ambao wengi walikuwa wanahisi kama ni nafasi ya Cesar Manzoki. Leo umetangaza maamuzi mapya ambayo ni huenda ni good news kwa wana Simba baada ya kumtangaza mshambuliaji wao mpya Dejan Djordjevic kutokea Serbia. Simba Sports wamemtambulisha mchezaji huyo na kuaminika kwamba amepewa mkataba wa miaka 2 na kuitumikia Simba Sports, huyu akiwa anachukua nafasi zilizoachwa wazi na kina Meddie Kagere katika nafasi ya ushambuliaji pale Simba Sports. Simba wametoa kifaa hichi Ulaya. Kwa kifupi tu nikuibie siri, Dejan Djordjevic amezaliwa Yugoslavia, Belgrade. Nafasi anacheza ushambuliaji, lakini soka lake la vijana imeanza 2011 na 12 akichezea klabu ya Partizan, lakini baada ya hapo akaja timu ya wakubwa ya Zemun na akapita pia katika klabu ya Teleoptik. Baada ya hapo akacheza Spartak Subotica na Indija. Kabla ya kuja Simba Sports alikuwa anachezea Domzale ambao amecheza msimu mmoja tu, msimu wa mwaka 2021 2022, na amecheza game 17 na kupachika magoli 4 nyavuni. Huyo ndio Dejan Djordjevic. Hii ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.